Moja. Kwa namna pekee wananchi hao wa Nyanungu wanakutambua, wanakuthamini. Ndio maana tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu walikuomba kuwa mlezi wa shule yetu ya sekondari. Mheshimiwa DC, niseme kwamba sekondari hii imejengwa na wananchi baada ya kuwa tunazo changamoto kubwa, hususan wanafunzi wanaotoka hapa kwenda kusoma sekondari Nchoka. Wakati wa mvua mara nyingi huwa wanapoteza muda wao wa masomo. Wanapopita urbano unakuta mtu umejaa, wanarudi takribani hata wiki nzima. Vile vile wakati wa tembo wanafunzi huwa wanaenda wana changamoto kali sana. Hata sisi wanapokwenda kusoma huwa tunakuwa na wasiwasi. Je, watafika salama? Watarudi salama? Kwa sababu kijiji chetu sasa hivi hali ya tembo sio kidogo. Naamini wewe mwenyewe ni shahidi, tulishakaa mikutano mbalimbali kwa ajili ya kuzungumzia swala la fensi. Hao wananchi wako tayari kupokea hiyo fensi, hata kwa leo ndio ikianza watamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu Mheshimiwa DC, nisema kwamba kazi hii inafanywa kwa makundi rika. Tunazo jumla makundi rika manne, lakini pia serikali kijiji tunaungana nao, tunajumuika nao kwa pamoja, vile vile pamoja na wazee wa mila. Kikwetu najua kila kabila lina mila na lina taratibu zake. Kwa yule ambaye hataki kufuata utaratibu wenzake, naamini kuna sehemu za kumwajibisha.
Nipunguze kidogo.
Hao wakimwajibisha kishinda kina, wazee wa mila watasaidia. Ndio maana unaona migogoro mingi tunapunguza. Mheshimiwa DC, niseme binafsi kwa heshima na taadhima, naomba kila mara wewe unatembelea kwa sekondari hii, na kama Mheshimiwa Rais anasikia ombi letu, tunaomba uwe mkuu wa wilaya zaidi hata miaka 30 kwenye wilaya yetu hii. Kwa nini niseme hivyo? Tunakujua wewe sio kiongozi wa kuwekwa mfukoni. Mimi najua wapo viongozi wanaowekwa mfukoni na fedha za watu, baadhi ya watu wachache ambao hawataki mambo ya wengi yafanikishwe. Kila mkuu akija hapa wanakutana, kuna kundi ambalo nadhani unaifahamu, wanakuja wanasema kwamba kiongozi yuko wapi, mkuu naomba uje hapa, wanachanga wana vihela vyao, lakini pia wananyanyasa ambao hawana uwezo. Mimi niseme binafsi, kulingana na jinsi unavyoonyesha msimamo wako, tunakushukuru kwa kuwa ubarikiwa. Ndugu zangu, kwa vile tunaye kiongozi wetu tunahitaji kumsikiliza, maana wanasema mgeni akija wenyeji pone.